Ni zaidi ya 800,000 in order to defend you and your properties. Makofi tafadhali kwa Mheshimiwa Mbwete. Kauli hiyo basi ndipo ikafuatiwa na kiongozi mwingine kabisa. Yeye MichuziBlog hakuwa na mengine bali aliongea haya, tumsikilize.
Ndugu wananchi, mimi ni kiongozi katika nchi hii. Kwa kweli tukio la leo tunastahili pongeza aina yake, naomba tuwashangilie tafadhali.
Ndipo kauli nyingine kwa kumalizia kabisa, huyu na yeye akaongea haya, hebu tumsikilize.
Mimi nasema nikiwa kama mkuu wa mkoa Dar es Salaam wa zamani, fagilia. Nataka niwaambie kwamba kuna vitu vizuri vya kuiga, hivi ndivyo vitu vizuri vya kuiga. Hebu tulishangilie.
Kauli hiyo ndipo ikamaliziwa na hii, hebu tuisikilize. Ndugu Tanzania, Afrika na sisi viongozi katika bara zima la Afrika tunaelewa kwamba nini kitu kinachoitwa urembo. Ni kwamba kuna wengine kutokana na urithi, bwana mdogo Mbwete, urithi wanaweza wakatoka hapa wakasema kwamba labda mnapoteza hela, mnapoteza muda, lakini nataka nikwambie kwamba ukiona mtu kama huyo ni wa kuogopa kama ukoma katika serikali ya Tanzania kwa jumla. Naye akasema kwamba memba huyu, bwana mdogo memba huyu, kwa kushirikiana na maprofesa hapa wanaungana hawa, wanaungana hawa ili waweze kutuletea kitu cha maana kama hiki. Hebu tuwapigeni makofi tafadhali. Kauli nyingine ndipo ikatoka kwa Obama. Obama kama Obama, yeye alikuwa na haya ya kuzungumza, japokuwa alisikitishwa na kitendo cha upande huu kutoleta hata buku. Ndipo kauli kutoka kwa Obama ilikuwa na haya, tusikilize. Terrorism, it is a big problem in all over the world. And I want to tell you that Osama bin Laden is the dangerous person in all over the world. But today, according to Miss Open University, I'm very happy. And because I'm very happy, I can say that from today, Osama bin Laden is my best friend in all over the world. Baada ya kauli akalazimika na Osama ajibu. Osama akaongea haya, illa al-abar alusin adad haruk la bala dada. Alimaanisha kwamba hata ajipendekeze vipi, akimfuma tu ni lazima amchinje baada ya tarehe Ijumaa. Baadhi ya wachekeshaji na wao walibipu kiduchu kiduchu, hebu tuwasikilize.
Habari sisi, habari ya kukongoli, yani fasi IT mnashindwa hadi kuleta buko, yani mnaanza kucheka tu, mnashindwa hadi kuleta buko. Jamani, mbona mnaanza kuliko kwenye matatizo? Bana, hadi kweli kweli kwa raha zangu hena heno. Kwa raha zenu Open University kwa taarifa yako.
Mwe. Yaani mnanifanyia furugu taslimu, mnaninyaza nyaza ya moja kwa mbili.
Ya itoba menda itwa bikidude shadidia. Ahmada umelewa.
Jamani, asanteni sana. Mimi
Ahmada umelewa. Ahmada umelewa.
Wambele wanyuma. Jamani, asanteni sana. Jamani, mimi ni msanii na pia ni mwanafunzi wa chuo hiki, ni mtoto wa Mbwete, Profesa Mbwete, na nashukuru Mungu nilipozunguka kule nikasikia taarifa kwamba Na ningependa mheshimiwa, kwa sababu tuko hapa watu wanashuhudia hali ngumu, na nilivyoomba kule nasikia nimesamehewa ada ya mwaka wa tatu. Jamani, Mheshimiwa Mbwete, naomba Mheshimiwa Mbwete usimame. Profesa, Mheshimiwa Profesa. Makofi kwake. Naomba usimame, naomba mheshimiwa asimame. Naomba asimame. Jamani, huyu ndio Mheshimiwa Profesa Mbwete. Kila mtu anaamini kwamba chuo hiki zamani hakikuwa hivi, sasa hivi ni chuo chenye hadhi pengine kuliko chochote Tanzania na pengine Afrika. Amenisamehe ada, asanteni sana. Mungu awabariki.